Hali yako?
Mambo poa.
Kwema kabisa. Shetani.
Shetani. Leo ni siku ya Simba Day. Kwa kifupi siwezi kuongea uongo. Simba naona wanajaza uwanja mpaka sasa hivi naona watu waishajaa. Yaani tumelingana. Mimi nilijaza na wao wamejaza. Mimi kilichonileta aswaswa ni yule mchezaji wa nyuma Miquissone. Je, atakuja kucheza mpira? Nataka nimwangalie kwa macho yangu leo. Yaani hata kama tiketi sina, nitafanya vyovyote nitaingia nimwangalie Miquissone. Nikiona Miquissone anajua kucheza mpira vizuri, nitajua mimi Yanga nitapitia wapi. Kwa kuwa mimi striker mkubwa kama Kalala Mayele anaondoka, alafu na Simba anamrudisha mshambuliaji mzuri. Kwa kifupi naona kama kidogo kutakuwa kuna nini? Kuna utata. Miquissone alimweka Al Ahly goli. Hilo sisi limpa pressure Yanga. Al Ahly bingwa. Miquissone alimweka na kamnunua. Je, Miquissone ni yule yule wamemwacha kwa ajili ya kaisha au wamemwacha bado ni mzuri? Mimi namuomba Mungu Miquissone asiwe mzuri kabisa, ni afeli. Yaani akishi awekwe benchi, yaani afeli kabisa. Yaani afeli kama Miquissone ni yule yule tunaomjua sisi. Kwa kifupi Simba nasikia kasajili. Ile usajili wa Simba kasajili kwa ajili ya kumfunga Kagera, Mtibwa. So mimi huyu kasemaje kwamba Yanga ni ndogo? Nakubali Yanga ya nyuma kipindi ajaja injinia ilikuwa ni Yanga ya kawaida, lakini Yanga sasa hivi ni moto. Na Yanga tutakuwa wa kwanza kuchukua kikombe cha kimataifa tunakileta hapa. Mwaka jana nilishuka shirikishi, mwaka huu. Lakini mwaka huu sishuki shirikishi. Mimi na ndugu mwandishi wa habari, wana Yanga mnaoniona, Yanga ya sasa hivi ya injinia, Yanga ya sasa hivi ya JSM, so Yanga ya kitoto. Simba anajitutumua ndugu. Anajitutumua Simba kusajili, kuleta watu, lakini Simba humu ndani achukui ubingwa na maisha yake ni roborobo. Simba mpaka aje achukue ubingwa ndani mpaka tuzeeke watu.
Lakini wanadai ni usajili wa kimataifa.
Usajili Simba kasajili, kwani sana sajiliki kila mwaka?
Wa kimataifa.
Tu, ana miaka hizi achukue ubingwa. Anaishia roborobo. Emediari anawapa moyo, lakini Miquissone kama Miquissone hawezi kuwa kama Miquissone wa mwaka jana. Alikuwa na Wawa Kagere, alikuwa na Chama. Unafikiri atakuwa Miquissone yule na atamletea? Haya, kuna yule jamaa mwenye mindevu ambaye ameenda Singida. Sasa hivi Miquissone hata kama ni mzuri lakini hana nini? Lakini mimi Yanga nimesajili viungo, mmeviona. Ila mimi kinachoniuma mimi Yanga naongea ukweli, mshambuliaji sina. Huyu Kaizer Chiefs huyu. Kaizer Chiefs tungempiga goli 3, lakini Kalala Mayele mimi ameniumiza na sio mimi. Mimi namuonea huruma kabisa. Namuonea huruma kabisa. Ni yule Masai aliyotoa ng'ombe ili Mayele akae pale pale. Mimi namuonea huruma sana, pole Masai. Na mimi naumia. Huyu Mayele anaenda wapi? Nimemtengeneza mimi. Nimemtengeneza kaka, alafu baadaye anakuja, alafu anavaa jezi ya Piramidi, alafu anaanza kutufanyia hivi. Mayele. Mayele baba, wametuachia staili alafu anaondoka. Sio kusema Yanga itakuwa mbaya. Yanga bado nini nakwambia hivi, Kalala Mayele ya mbele mimi sijayaona. Ya mbele sijayaona, naongea ya nyuma. Ya nyuma Kalala Mayele mpaka wana Simba wenyewe walikuwa wanasema hii striker ni Ronaldo Dreamer. Sio kama nielewa. Kwa kifupi mimi leo pira la leo nataka kuona mtani anafungwa ili watu tufurahi wana Yanga. Mimi nataka
Lakini Simba walioibia mchezaji Ngoma.
Amefanyaje?
Walioibia mchezaji Fabrice Ngoma.
Sasa yes anatuiga sisi, anatuibia wachezaji. Ndio anatuibia wachezaji. Hana uwezo mpaka tuangalie sisi. Simba nabidi sasa hivi mtafute injinia awapa akili jinsi ya Yanga alivyoenda kimataifa mpaka nusu mpaka fainali. Awape akili. Tumepita wapi? Tunapitia wapi? Tangu 35 Yanga mpaka leo nimeingia kimataifa. Kafu mpaka sasa hivi anasema hey, mimi Yanga ndio nitakuwa wa kwanza kuchukua kikombe cha kimataifa na kileta hapa. Simba atakuja kufuata, ndio atakuja Azam. Mimi mtani, sasa hivi mimi mpinzani wangu sio Simba, mimi mpinzani wangu ni Azam. Na ngao ya hisani Tanga, Simba atapopigwa na Singida nakuja kukutana na Azam, nampiga Azam.
Kimataifa Simba wanashika nafasi ya 9 wakati Yanga wanashika nafasi ya 18. Yaani Yanga moja Simba moja ni sawa na Yanga mbili.
Narudia tena, kipindi sisi hatujacheza tulikuwa 70 na kitu. Lakini tumekuja mpaka tumefikia hapa. Ina maana ya nyuma mimi Yanga siyajui. Ila yajayo Yanga ni makubwa. Ndio maana nakwambia hivi, injinia kukaa pale sio kusema kakakaa tu ili mradi. JSM kutia hela zake sio kimradi. Sisi shida yetu hatuna shida na Simba, sisi shida yetu twende tukachukue kombe la Kafu. Na Simba anacheza Super Cup. Niwaambieni ndugu wa Simba mnanisikiliza. Rais wa Kafu kamuoa mdogo wake Mondo, maana kamweka Super Cup. Simba ana vigezo vya kukaa kule. Kweli kweli hana vigezo hivyo. Super Cup ni bila cheze Raja nani Wydad, Simba kawekwa weka. Ila na mimi miaka hizi miwili.
Nitachokifanya kimataifa, kiwango cha Yanga ni kama Real Madrid, Arsenal, ila cha Simba ni kama Kandondo Cup kwa sasa hivi.
Simba na Yanga nani mkubwa?
Simba anafanyaje?
Simba na Yanga nani mkubwa?
Mimi Simba ana robo, anaishia robo miaka hizi minne, kitu ambacho mimi nilikuwa sina. Lakini mimi ya nyuma nishayasahau, naangalia ya mbele. Yanga ya mwaka huu na miaka inayokuja itakuwa ni Yanga bora, Yanga safi, Yanga inayofurahisha, Yanga kubwa. Ila Simba atakuwa nyuma yetu.
Mlishindwa kujaza kwenye tamasha lenu.
Nani?
Tamasha la Mwananchi mlishindwa kujaza uwanja.
Sisi hatujajaza uwanja.
Hamkujaza uwanja.
Wanga tumelalamika kuweka kiingilio 10,000, wangeweka 50,000. Simba kaweka 2,000 mbili tu. Ndio umejaa uwanja, umejaa wateja hapa, umejaa watoto wadogo wadogo. Sisi tuliingia vigogo. 10,000 10,000 tumejaza. Injinia asante. Yanga anatufurahisha sisi sasa hivi Yanga.
Mlifungua mageti inasemekana. Watu waingie bure.
Sisi hatujafungua mageti. Watu waliingia kwa 10,000 10. Simba leo wamejaa kwa ajili ya kiingilio kidogo, ungekuwa kikubwa singeingia. Na wamejaa kwa ajili ya kuja kumwangalia Miquissone, asingekuwa Miquissone wasinge.
Lakini Simba wamejaza uwanja hata kabla, yani siku tatu kabla ya mechi.
Mimi nataka niongee ukweli. Simba ya nyuma alikuwa mzuri. Simba ya nyuma kipindi cha Kagera alikuwa Simba kuu kweli. Kipindi cha Miquissone Uchebe. Mimi nilikuwa najipanga. Sasa hivi nimejipanga sasa Yanga ya sasa hivi. Miaka 4 mbele au 10. Wallahi wa billahi Yanga itakuwa ya kwanza kuleta kombe la kimataifa hapa. Simba atafuata. Simba mimi naona mmetengeneza jezi lakini bado jezi bado kidogo mjakaa sawa. Lakini jezi ya Yanga mpya japo sijaivaa ina madini pembeni.
Kitu gani Simba wajifunze kutoka kwenu?
Nini?
Kitu gani Simba wajifunze kutoka kwenu?
Mimi kitu ninachotaka nikiongee kuhusu Simba. Unasikia? Jezi nyeupe nzuri. Jezi nyeusi ni nzuri.
Ongea taratibu taratibu, ongea taratibu.
Lakini subiri basi.
Usipanic, usipanic.
Unaona?
Relax, shusha pumzi kwanza.
Jezi hizi hapa bwana, unaona? Tunatetema tu wana Yanga. Tunatetema. Ndugu yangu mimi namwambieni ukweli. Nakwambia ukweli.
Sema.
Sunderland katengeneza jezi.
Ndio.
Hii nyekundu ni nzuri.
Kwanza nashukuru kwa hiyo kwa kukubali.
Subiri. Ila kuna jezi moja sio nzuri.
Kama ipi?
Blue.
Blue sio nzuri kivipi? Sema.
Blue sio.
Unajua inauza shilingi ngapi?
Nini?
Unajua jezi yenye bei dukani jezi ipi?
Sisi 20,000.
Hivi 20. Jezi hii imeuzwa shilingi 150,000 na haipatikani.
20,000.
Imeuzwa 150,000. Mimi nimekosa.
Oya, ya Yanga ina madini pembeni sasa.
Jezi ya blue ndio jezi yenye thamani. Daza.
GSM.
Mimi nimeenda kununua jezi Sunderland Kariakoo.
GSM.
Sawa, nashukuru Sunderland hajapandisha bei jezi yote.
Wewe hii jezi bana.
Lakini jezi ambayo imeuzika kwa wingi dukani ni jezi ya blue.
Hii kamba ndugu.
Sisi wenyewe tumekosa. Ukienda maduka ya nje, jezi ya blue inauzwa kuanzia 70,000 na kuendelea. Pale Mbezi pale tumeenda duka moja, jezi ya blue imeuzwa 120,000.
Turejee kwako bro. Hii jezi umenunua bei gani?
70,000.
Umenunua 70,000. Umeona thamani ya jezi ya Simba Sports Club?
Mimi nasema hivi, si wananunua kwa mapenzi yao kwa ajili ya kupenda timu. Lakini Sunderland jezi aliyotengeneza hajafanya inavyotakiwa. Hii jezi thamani yake kama 10,000. Jezi ya Yanga hata 200,000 tunanunua ina thamani yake. Mimi nimeamua kuvaa kwa ajili ya utamaduni tu kwamba Yanga bado vitu viko vizuri. So Yanga.
Sasa mimi nimekuja hapa, nilikuwa pale na print jina, umeona? Nilikuwa na print. Nilikuwa naongea nao jamaa ku print. Siku ya Mwananchi mliprint t-shirt ngapi? Ananiambia siku ya Mwananchi wameprint t-shirt 31. Yaani sasa na kalenda. T-shirt 31. Leo mpaka baya kapokea hela kachoka yani.
Turejee hapa. Yanga wajifunze nini kutoka kwenu Simba Sports Club?
Yanga bwana, kuna mengi ya kujifunza kupitia Simba. Kwanza wakubali Simba ndo anzishe tamasha. Huu mwaka.